Ni Jimson Natson tena kwa mara nyingine kwenye habari za kimataifa kupitia Clouds Digital. Alhamisi ya tarehe 17, taarifa ambayo ilikuwa ni kubwa sana ni kifo cha aliyekuwa kiongozi wa Hamas ambaye anajulikana kwa jina la Yahya Sinwar, ambaye kifo chake kilikuwa kimetokea siku hiyo ya Alhamisi, na habari zikawa ni kubwa sana kuhusiana na kile ambacho kilitokea. Sasa maswali yamekuwa mengi sana kwamba ni nani ataiongoza Hamas baada ya kuuawa kwa Yahya Sinwar. Kwa mujibu wa BBC, wameweza kuchambua kwa undani kabisa taarifa hii, ambapo kupitia tovuti ya BBC wameandika maafisa wawili wa Hamas wameiambia BBC kwamba majadiliano ya kumchagua mrithi wa kiongozi wa kundi hilo Yahya Sinwar, ambaye mauaji yake yalithibitishwa siku ya Alhamisi wiki iliyopita, yataanza hivi karibuni, ambapo maafisa hao walisema Khalil Al-Hayya, naibu wa Sinwar na afisa mkuu wa kundi hilo nje ya Gaza, anazingatiwa kuwa mgombea aliye mstari wa mbele kabisa kuichukua nafasi hiyo. Al-Hayya mwenye makazi yake nchini Qatar kwa sasa anaongoza ujumbe wa Hamas katika mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya kundi hilo na Israel, na ana ujuzi wa kina, lakini pia uhusiano na uelewa wa hali ya juu wa Gaza. Viongozi wa Hamas watakutana kwa mara nyingine tena kumchagua mrithi wa Sinwar ambaye alikuwa mtu anayesakwa na Israel kwa muda mrefu sana, na hii ilikuwa ni miezi miwili tu baada ya kumuua kiongozi wa zamani Bwana Ismail Haniyeh mjini Tehran. Afisa mkuu wa Hamas alimuelezea Sinwar kama mpangaji wa mashambulizi ya Oktoba 7, akisisitiza kwamba uteuzi wake ulikusudiwa kama ujumbe wa kijasiri wa ukaidi dhidi ya Israel. Tangu Julai, mazungumzo ya kusitisha mapigano yamekwama na wengi wanaamini kuwa uongozi wa Sinwar ulikuwa kikwazo kikubwa kwa mpango wowote wa kusitisha mapigano hayo. Licha ya kuuawa kwa Sinwar, afisa mkuu wa Hamas alikariri BBC kwamba masharti ya vuguvugu hilo ya kukubaliana kusitishwa kwa mapigano na kuachiliwa kwa mateka wa Israel hayajabadilika. Hamas bado inaendelea kuitaka Israel iondoke kabisa Gaza, kukomeshwa kwa uhasama, uhamishaji wa misaada ya kibinadamu na ujenzi wa eneo hilo, masharti ambayo Israel imeyakataa kabisa, ikisisitiza kuwa Hamas lazima ijisalimishe. Walipoulizwa kuhusu wito wa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwamba Hamas kuweka chini silaha zake na kujisalimisha, maafisa wa vuguvugu hilo walijibu, haiwezekani sisi kujisalimisha. Tutapigania uhuru wa watu wetu na hatutakubali kujisalimisha. Tutapigana hadi risasi ya mwisho na askari wa mwisho kama vile Sinwar alivyofanya. Kuuawa kwa Sinwar ilikuwa moja ya pigo kubwa zaidi kwa kundi hilo katika miongo kadhaa. Hata hivyo, licha ya changamoto za kuiziba nafasi yake, Hamas ina historia ya kuvumilia mapigo ya uongozi tangu mwaka 1990. Wakati Israel imefanikiwa kuwaua viongozi waanzilishi wengi wa Hamas, vuguvugu hilo limethibitisha kuwa na uthabiti katika uwezo wake wa kutafuta wapya. Katikati ya mgogoro huu, maswali yanasalia kuhusiana na hatma ya mateka wa Israel wanaoshikiliwa huko Gaza, atawajibikia usalama wao na ulinzi wao. Katika muktadha huu, Mohamed Sinwar ambaye ni kaka yake na Yahya Sinwar amejitokeza kama mtu muhimu ambaye anaaminika kuwa anaongoza makundi yaliyosalia yenye silaha ya Hamas na huenda akawa na jukumu muhimu katika kuunda mustakabali wa harakati hiyo huko Gaza. Wakati Hamas inapitia wakati huu mgumu na muhimu, vita huko Gaza bado vinaendelea. Makumi ya watu waliuawa katika kambi ya wakimbizi ya Jabalia kaskazini mwa Gaza siku ya Jumamosi, wakati wanajeshi wa Israel walipoanzisha mashambulizi dhidi ya kile Israel inachosema ni majaribio ya Hamas kujipanga. Mtazamo wako uko vipi? Weka maoni yako chini ya video hii. Jina langu ni Jimson Natson.